Sisi safari hii sisi mwaka huu tumekuja ni tofauti na miaka yote.
Ndio. Ndio.
Ni Simba ambaye ni Simba ya maboresho. Tumekuja Simba kuirekebisha, ndio maana tunasema tuko kwenye ujenzi wa kuitengeneza Simba Sports Club and then ije ifanye makubwa 2026 na 27.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ikiwezekana 2027 tuende World Cup ya vilabu.
Okay.
Kwa kuangalia kwa mwaka huu tumeachieve target zetu kwa sababu tulikuwa na kocha mpya, wachezaji 14 wapya.
Ndio.
Kocha plani aliyopewa au target aliyopewa ni kwamba Simba ifikishe nusu finali.
Okay.
Na kaachieve, kaenda mpaka finali. Kwa hiyo tumepata bonus zaidi.
Kwa hiyo kocha Fadlu Davids hadaiwi kabisa kwenu nyinyi mashabiki, hamumdai.
Na sijawahi kusikia mtu yote aliyemnyoshia kidole.
Maanake wanasema kaisha yakosa makombe mawili kwamba mpo naye moto kweli kweli, kumbe ni uongo.
Na haijawahi
Ndio.
kocha ligi inaisha anyoshwe kidole. Kwa Tanzania haijawahi, ndio mara ya kwanza kupata kocha ambaye anyoshwe kidole na anaonekana bado
Ligi imeisha, ligi bado haijaisha, lakini kuna baadhi ya target ameshindwa kwenda nazo sawa sawa.
ameachieve na anaonekana bado ni bora mbele ya washabiki.
Okay.
Zamani au siku za nyuma msimu kisha watu wanahangaika kutafuta kocha mwingine. Lakini safari umeona kwa sababu huyu tuna programu naye ya muda mrefu, unakuta hicho kifanya akafanya kitu kikubwa sana kocha wa Simba. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba inahitaji maboresho madogo tu kwa ajili ya mwaka kesho, wachezaji kama 5, 6 ili tuweze kuchukua klabu bingwa kombe la Afrika au tufike finali kombe la Afrika.
Ndio.
Na hii inawezekana kama mwaka huu tulifika finali, na hiyo inawezekana Simba kufika finali.
Mchungaji.